Sifa kwa Mungu wetu. Mimi nasema sifa kwa Mungu wetu. Ninasema tena sifa kwa Mungu wetu. Haleluya. Nawapenda ninyi nyote kuwaona nyumbani mwa Baba. Niseme maneno matatu mane tafadhali. Mbele nisome neno la Mungu. La kwanza, kuabudu Mungu ni deni yetu sisi sote. Eske ile haitoshi? Kuabudu Mungu iko deni yetu sisi sote, na tunatakiwa kila leo tuilipe. Asifiwe Mungu Baba. Ndio maana wakati mnaingia hapa Nayoth, mkwe mnajisikia kuabudu, sababu hakuna mwatakwambia saa inapita ukate sasa. Sababu tukitoka nyumbani, shabaha yetu ni kwenda kuabudu, na Mungu ametupa neema. Hamjawahi kusikia ni mchungaji ni mzee wa kanisa anawaambia tunataka kuabudu Mungu, tunawapa dakika 3 na dakika 2 kwa maabudu na 3 kwa sifa. Hatujawahi kusema ile na hatutaisemaga, sababu ni ujinga ile mtupu. Kutoka nyumbani tunaenda kuabudu Mungu. Amen. Ya kwanza ile. Ya pili, nina shukrani nyingine sababu niliona mumefika kwa wingi. Ambia aliye pembeni, Mungu akubariki kuona ulikuja muibada leo. Sasa kuko marafiki zangu we niliona waliingia humu leo. Na unajua akaitwa rafiki yako lakini hajuage kwako. Sina kuaga haya. Akaitwa rafiki yako lakini hawezi. We ni mchungaji me hawezi enda angalia unachungiaga wapi. Daktari Pasifiki, usimame upepee kanisa kidogo. Ule ndio bwana, usikale watu. Ule ndio bwana yake na Eliza ule. Mnajuaga vile? Sasa yeye anasema anakuwa rafiki yangu na haji yake mna yote rafiki gani hii? Nadhani leo ndio anaonyesha rafiki ya mzuri sasa. Nayoth kuna mlango wa kuingia, hakuna mlango. Mungu moya. Hivi miguu yako iliingia humu leo unajiletea lukubwa, hautatokaka tena. Tunakutakia karibu na Mungu akubariki. Baba Karle, unaweza simama kidogo? Msimame tu nyimba wetu. Mnaona ule mwaliombeshea mtoto rafiki yangu ule. Mimi naye haingi yake huko. Sasa rafiki gani hii ndugu yangu? Lakini miguu yake imeingia leo. Sisi ni baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unaongezeka kwa madaktari wengine wanakuaga huko. Niwaambie wasimame ushangaze. Sasa na wewe unaongezeka kwa watedere wengine. Baombe detere wako huko. Hautajisikia complex. Roho yangu inafurahi kuona wale watu katika nyumba ya Baba. Mnasema nini mara tena? Mketi na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnajua shukrani zangu za pili, sikuuliza mzee Samueli kama niziseme au mzee Gasali, lakini nitazisema. Bwana asifiwe. Mimi nasema Bwana asifiwe. Wakati 2022 tunasema tutoe franga tununue tena kiwanja kingine cha pili. Sasa adui wa hii madhabahu hakujali. Hatujatangazaga ile kwa hii madhabahu, lakini leo mimi naisema. Sasa yule mwenye tulinunuliaga ile kiwanja akakula zile franga na akakwepa. Ndio kiwanja ya ngapi ile sasa? Mbona mnaanza shusha sauti? Ndio ya ngapi? Ambia aliye pembeni, ya pili nayo ilikuliwa. Mwambie ya kwanza ilikuliwaka na ya pili ikakuliwa. Mwambie vile. Mwambie lakini hatuna hoga. Unamwambia sasa tuliabudu, nasikia sasa walishatukula viwanja viwili. Mlisikia sasa tuliabudu sawa hatuna Mungu. Juu naweza waza kanisa kuuza kiwanja cha kwanza wanakibeba, wanauza cha pili wanakibeba, ni alama ya kusema hapana Mungu. Sasa tuliabudu, ulisikia sasa hatuna Mungu. Sasa mimi nataka waambia hivi, mumoya mwa wale walikulaga ile viwanja alijileta jana.
Lipa 70% ya ile ya alikula. Bwana awabariki. Alafu wakati tulifanya mkutano ya Jumatano ambayo ilianza mwezi wa kwanza, hapana, mwezi wa 8, na tukaimaliza tarehe 3 ya mwezi wa 9. Tulikuwa tunaomba na amina wakabulia majina, na nikawaambia wale watu muwaombee wenyewe wajilete, na walijileta. Mwambie aliye pembeni na wengine nao watajileta. Nani mwenye anaamini achape makofi kwa Yesu? Mungu anasikia. Mimi namwamini na anatupimaga kulingana na dimension ya imani yetu. Ina maana Mungu haiko kila kanisa ndio inaweza uza viwanja viwili na vinaisha na iendelee kubakia kanisa. Banaweza tawanyika, wanaweza enda kushoto na kulia, lakini sisi imani yetu haitegemei viwanja, inategemea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Baraza inaandaa kwamba tufanye siku kubwa. Tulikuwa tunaidiskite baraza ya kusema tunataka kueneza miaka 9 tangu tumeingia hapa, na inaomba ile anniversary yetu ya mwezi ya 6 tuwe na sikukuu ya sifa na maabudu. Na mumie nilikuwa najiuliza tutasifu namna gani, tutasema nini na tutasema nini. Ambia aliye pembeni tutafika ile tarehe na wengine walishajileta, na tutakuwa tulishakuwa na maneno ya kumsifu na ya kumtukuza Mungu. Ninazungumza maneno haya maana ninajua na watoto yetu benye bako mbali bako wanatufuata saa hizi na wanatusikiliza, kusudi nao wasikie kwamba Mungu wetu angali anatenda, na tuna matumaini ule mdeni ile 30% inabakia naye ataifanya nini? Naye atailipa. Ambia aliye pembeni hata kwa viti aende kiwanja yetu aende. Ataenda Kinshasa kesho, lakini kiwanja yetu haifanye nini? Mwambie nayo itarudia. Mimi nawaambia itarudia. Si nilisema ndasema maana kisha sema matatu. Sasa ya mwisho, hamuoni kama tunaanza kubana bana? Ambia aliye pembeni waanze omba twende kwetu. Hamuoni jinsi tunaanza bana bana? Lakini mwambie kabla hatujaenda kwetu utaleta kiti ya watu watakuwa wanaikala. Mwambie vile utaleta kiti. Mimi sitawaomba viti ya shere. Mimi nawaomba hii ya si dolari, si dolari. Iko wapi? Hii. Alafu mwanze simama wa kunipatia 2, wa kunipatia 3, wa kunipatia 10. Mbele ni hubiri. Papa mpenda Mungu akubariki. Unanipatia ngapi? Unanipatia 10. Mchape makofi kwa Yesu. Mungu akubariki. Aha, unanipatia ngapi Dr. Karine? 3. Na ili itatuma unabarikiwa ndoa mbio mbio. 3. Aha. Ninaenda wapi hapa? Mama Mapendo, Madam Erike Chipapa, unanipatia ngapi? 2, na Mungu akubariki. Mbona Mungu unashangilia? Alafu Madam Oscar Mama Sam, unanipatia ngapi? Unanipatia 1. Mungu akubariki, bachape makofi. Alafu Kitumaini Madame Bayongo, hakuna mwesiji wake humo. Kitumaini Madame Bayongo unanipatia ngapi? Unanipatia 2. Mungu akubariki. Aha, alafu Bonane Madame Shekina unanipatia ngapi?
Moya, Mungu akubariki. Alafu Bwana Inosa unanipatia ngapi? Moja, na Mungu akubariki. Alafu Mama Faida Madame Samueli unanipatia ngapi? Moya, na Mungu akubariki. Papa Riziki bwana yake na Noela unanipatia ngapi? Tano, na Mungu akubariki. Alafu Mama Shauri wewe na kwanzigire vile. Nilitashangala nisahau jina lako ndo naleta chakula. Alafu Nzigire Mama Shauri unaleta ngapi? Unaleta mbili. Shemasi usiende na waangalia kumbe na wajua wewe ndio unaangalia karatasi yako. Alafu Mwamini Madame Alain unanipatia ngapi? Tano, na Mungu akubariki. Ehe. Papa Emmanuel Murimanya unanipatia ngapi? Moya, na Mungu akubariki. Papa Irenge unanipatia ngapi? Tatu, na Mungu akubariki. Unasimama kupiga muziki au kutoa? Ah. Alafu Aksanti. Aksanti unanipatia ngapi? Moja, na Mungu akubariki. Alafu Neli Madame Eric unanipatia ngapi? Unanipatia mbili. Bwana Yesu akubariki. Daktari Pacific unanipatia ngapi? Bwanake na Eliza. Tano, na Mungu akubariki. Bwana Ema, kumbe mnakuja wa mingi hivi. Alafu Mafia Esther unanipatia ngapi? Mbili, na Mungu akubariki. Alafu Bwana mimi nasahau jina. Rafiki yako. Bwana Vitale unanipatia ngapi? Veka mbili, na Mungu akubariki. Mnajuaga Madame Mfizi? Aha, Madame Mfizi unanipatia ngapi? Moya, na Mungu akubariki. Mimi naona Baba Karle unanipatia ngapi? Papa Kashali, aha, nanipatia 10, na Mungu akubariki. Uko naandika viti vyangu au vyako? Uko na bako na kupita hapo. Aha, unasimama kuibisha sifa au kutoa? Ah, Bwana Yesu akubariki. Merci Makino unanipatia ngapi? Mbili, na Mungu akubariki. Papa Musenge, kumbe uliingia humu leo. Unalimai kuache kwa jina la Yesu. Akupe kazi nzuri. Unanipatia ngapi? Mbili, na Mungu akubariki. Papa Barali Birubisha Mamba Baba Shuza. Adapana moya. Bwana Yesu anibarikie wewe. Ndugu Sadiki Jean Paul. Wanapana tano, Mungu akubariki. Janet. Kumbe mimi nawajuaga nyinyi wote. Na nyinyi mnanijuaga. Janet unanipatia ngapi? Moja, na Mungu akubariki. Mimi naona Shekina huyu. Mwinja huyu. Mwinja unapana ngapi? Unapana tano. Mwinja Mugaruka. Anapana tano. Bwana Yesu awabariki. Kungali wengine hapa. Alafu Mfizi haupendi za bibi yako, unapana ngapi? Mbili. Mungu akubariki. Mbona mchapi makofi tena? Aha, Madame Mushi unapana ngapi? Tatu, na Mungu akubariki. Alafu Silvi Madame Shamamba mbili, Mungu akubariki. Mbona mchapi makofi? Alafu Edite Madame Robere tano, na Mungu akubariki. Abele na ungali. Alafu Abele Mugaruka unapana ngapi? Tano, na Mungu akubariki. Alafu ndugu yangu Eme Machane unapana ngapi? Mbili, na Mungu akubariki. Alafu Noela Mwamwira naona pana ngapi? Mbili, na Mungu akubariki. Uko naandika maraba jina ya huyu inanipicha. Haiko demluyu. Ah, nilitajiuliza. Andika Mrunyoderwa Murula unapana ngapi? Moja. Mlitanichekea kuona sikumjua. Bwana Yesu akubariki. Alafu Bahati Mungu iko moja, na Mungu akubariki. Papa Bayomwa mbili, na Mungu akubariki. Chimwe chimwasulo munyunyu. Papa Martin Kasasara, maraba mimi naweza. Dr. Martin Kasasara unapana ngapi? Mbili, moja, na Mungu akubariki. Papa Erike Chipapa anapana mbili, na Mungu ambariki. Mchape makofi kule nyie. Aha. Wewe unaleta zako mara moja dada, ndakumbuka dada Ansima anakuwa na ingine. Dada Ansima yeye analeta zake mara moja, iko ajabu huyu anaitoa mara moja. Ningali hapa tuko na dada, haiko dada, Madame Josias.
Joase, Josiase aishie kule Joase. Madame Joase unatoa ngapi? Mbili, na Mungu akubariki. Alafu ndugu yangu Josue mbili, na Mungu akubariki. Ningali natirimuka huko. Papa Shabade Baronyi Bahigonzi bwa unapana ngapi? Moja, na Mungu akubariki. Sasa mtu yuko anagusa kulipua au mkichwa, mimi nawaza naye anatatia kidole. Kungali mwingine Madame Marte Kasasara Emerance Bikuba moja, na Mungu akubariki. Huko nanionyesha na uyasema yako. Papa Christian Honorable Malere unapana ngapi? Moja. Vile unapana ile utakuwa député mu 2028. Bwana Yesu akubariki. Unacheka. Aha. Jina ya ndugu Ezra. Eh? Lisie, niliwaza Ezra, kumbe sijuaje mzuri. Ndugu Lisie anapana moja na Mungu akubariki. Mama Iragi Madame Mpenda. Chunga kwanza. Mama Iragi Madame Mpenda. Mpenda na wazona kwa wewe peke umo. Unapana ngapi? Mbili na Mungu akubariki. Andika Madame Kongwa nanipa zake sitazitangaza. Waandike tu pale na Mungu akubariki. Mama Furaha. Mama Furaha huyu Madame Sostene naye anatoa zake ukoshe pale mimi nazijua. Hamchapi tena makofi. Ambia aliye pembeni vile viti havitakawia humu vitaenda kwetu. Havitakawia humu pasere sana. Ile ni unabii ya kutoka. Ile ni unabii ya kufanya nini? Mama Petro nao ngali pale. Huko natia mikono yulu kwa kusifu au kwa kutoa. Bwana Yesu awabariki ninyi nyote. Mchape makofi na vigelegele kwa Yesu. Ngali mwingine, wewe unaleta kashe mara moja. Sema bakukoshe pale Josue. Mungu awabariki sana. Kungali mtu mwingine hapa. Huyu ndio wanaitaka Wivine Rudahindwa. Hakuna mwingine anaweza sana. Unatoa mbili na Bwana akubariki. Shangazi yako akupigie mikono. Mungu asante sana na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe hapa. Mimi nataka nibambie neno moja. Na mimi natoa 10. Pamoja na bibi yangu. Bibi yangu sema kama naona natoa 10 pamoja na mie. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kitu nataka kusema mbele nisome neno la Mungu. Mungu alituambia kwa le 1er janvier kwamba atatengeneza vilivyoharibika ndani yetu vya roho na vya mwili. Nyabade nao naleta vyako na Mungu akubariki. Unjo wanaitaka Nyabade Furaha Kabiona. Munacheka jua iko dada yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Mnakumbuka wakati shetani alikuwa hayatupiga ile mweleka, hivi ndio tulikuwa tunatoa. Haikuwaga inaomba tujitayarishe kutoa, ni mambo ya tiko tatu. Na hii ni alama ya kuniambia Mungu ametengeneza vilivyoharibika. Msimame niwaombee ninyi nyote mliotoa. Ninyi nyote mliotoa. Estere, Mungu akubariki. Mimi naona leta yako. Bakuandike pale. Mungu awabariki sana. Unajua Kasari ndio anakuwa kontabu. Hivi tu alishaona luko lunaingia hapa, natamani yeye ndio aliombee. Msimame wazee wa kanisa, tuwabariki hawa wateule wa Mungu. Mungu awabariki mwingiapo na mtokapo.
Amen.
Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wabariki hawa wana wako wenye wametoa hivi viti tangu tarehe ya leo. Hivi viti tunataka tunapoviikalia, utukufu ikikurudilia, mafanikio iwafuate. Wakati mgeni anaviikalia anafurahi, utukufu na kurudilia, baraka zifuate hawa, ulinzi wafuate, mafanikio iwafuate. Wabarikiwe ingiapo, wabarikiwe watokapo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho. Amen.
Amen.
Mungu awatendee hivyo na kuzidi. Mchape makofi na mketi.
Andika mani naye yangu hapa mwenye wanaitaka Zawadi Petro, naye analeta zake. Itajiuliza kwa mama na yako anaweza towesha uzito. Bwana asifiwe hapa. Nadhani mimi naweza soma sasa neno la Mungu. Nina wakawishi. Mungu wangu awabariki. Msimame tusome Mambo ya Nyakati ya kwanza. Hapana, Mambo ya Nyakati ya pili sura 7 aya ya 14. Mambo ya Nyakati ya pili sura 7 aya 14. Naisoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nadhani na nyinyi mnafuata kumedia. Moto ilikatala pale. Victoire bilikushinda.
Hapana,
Moto haifike pale.
ililungula.
Ililungula. Ya pole sana. Donc bado hawatanifuata leo. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina.
Amen.
Aliyetuita ni mwaminifu naye atafanya. Hili ndilo somo letu la tangu tarehe 11 mwezi wa 12 na tutalimaliza tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu. Tulishajifunza namna ya kuitwa na sababu gani tumeitwa. Hatua ya pili tulichukulia kuanza kujifunza juu ya tabia za yule aliyetuita, na tumeambiana wiki ya mwisho tutajifunza juu ya utendaji wa yule aliyetuita. Leo nifanye mkaguo kidogo juu ya tabia za yule aliyetuita, kwa sababu ndiyo ilikuwa somo yetu ya wiki yote mzima, na tuliona ya kwamba aliyetuita ni mwaminifu. Iko sawa tu hawanifuati.
Amen.
Mungu aliyetuita ni mwaminifu.
Mwaminifu.
Revizio ya leo itakuwa ngumu kidogo kwa vile ninyi hamsome ubaoni, lakini nitasoma mimi hapa hapa. Tukasema ya kwamba uaminifu ni kufanya sawasawa na ile uliyoiahidi au uliyoisema, bila kupunguza, bila kwenda kinyume. Unashikilia maagano na mapatano.
Amen.
Hii ni tabia ya Mwenyezi Mungu ambayo nasi ametupa nayo kwa njia ya Roho Mtakatifu, na inaitwa tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tukasema kwa Kiyunani uaminifu inaitwa pistis. Pistis maana yake ni msimamo na utiifu usio yumbayumba kwa mtu ambaye unaunganishwa naye kwa ahadi, kuaminika na ukweli. Kifransa, la fidélité est une ferme et inébranlable loyauté vis-à-vis d'une personne à laquelle on est uni par les liens des promesses d'engagement, de confiance et d'honnêteté. Mungu aliye mwaminifu anataka kwanza atukope uaminifu wake ili naye baadaye atutendee kwa uaminifu. Naweza enda haraka. Katika lugha ya Biblia, uaminifu unatembea pamoja na kweli. En d'autres termes, la fidélité marche de pair avec la vérité.
Amen.
Hii inamaanisha kwamba tabia inayofuata inataka kufanana na hiyo, nayo ni gani? Mungu wetu hana kigeugeu. Kifaransa, notre Dieu ne change Jamais. En d'autres termes, il est immuable. Aliyetuita ni anaaminika, muyeye hamuna kivuli cha kugeuka geuka au kubadilika badilika, hana kigeugeu. Niko naenda haraka. Ya ine tukasema Mungu wetu aliyetuita tabia yake nyingine anaweza mambo yote. Mimi sisemi aliyekutoa dhambini anaweza, mimi nasema anaweza mambo yote, wala hakuna chochote cha kumshinda yeye. Akikuita mwito wa neema na mwito wa utume, hakikisha ni mwaminifu, hana kigeugeu, mbona hamunifuati? Lakini pia anaweza mambo yote. Ya tano, tukaona Mungu wetu ni mwenye huruma. Ndani ya moyo wake yeye anajaa huruma. Aya ya. Nikasema nota bene ya pale kwamba wale wamchao Mungu, Mungu huruma zake zinawazalia mambo karibuni mane tofauti na mengine. Ya kwanza, huruma zile za Mungu zinatupa rehema. En d'autres termes, sisi anafacilite maisha yetu. Rehema kibiblia ni kufanya maisha yetu iwe rahisi, ni kufanya jaribu zetu ziwe rahisi, ni kufanya shida zetu ziwe rahisi, ni kufanya hata tuwe ndani ya majaribu, merehema za Baba zinatusindikiza, tunaishinda bila eforo yetu ya mwili, lakini ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Rehema za Baba zikitusindikiza, hata sisi tuwe na magonjwa yenye inagondeshaga bengine, tunaweza igonjwa miaka na miaka, lakini kumbe mwa ile magonjwa muko rehema za Baba. Inamaliza wengine akili, inamaliza na afya, lakini sisi tunaugua. Niliwaambia ile siku, ukienda kwa mganga mwenyewe anashituka, anakuuliza ulikuja we peke au kuko mwenye alikuwa anakukamatia kumkono? Yeye anaona kulingana na uchuzi wa kinganga, lakini Baba alipokuhurumia sali kuita hakukuacha utupu, akaacha na rehema zake zikusindikize.
Amen. Amen.
Zile rehema ndizo zinawafanya walioitwa waishi bila gharama yoyote ya maisha, bila BJ. Ndio mtaelewa, bila BJ tunasomesha, tunakula, tunalipa loyer benye bako wapangai, tunaishi, tunalala, tunaamuka, tunafanana bengine bapatron, tunafanana bengine balisomaga, lakini wakituuliza bonjour banasikia tunatafuna mlomo, me tunafananaka baletre bamoya hivi, babose bamoya hivi, habana habari. Tulipoitwa mwito wa neema na tukakubali mwito ya kumtumikia pia, rehema na fadhili zake zikatusindikiza. Baraka ya pili anayoipatia Mwenyezi Mungu walioitwa, anawaweka mbali na dhambi zao. Balikuwa wazinifu, walozi, makahaba, wachawi, waongo, lakini wakikubali mwito ya neema, ndiyo mwito ya kuokoka, wanakubali mwito ya pili ya utume. Biblia inasema kwa Zaburi ya 100 aya Zaburi ya 110 na haiko 11, Zaburi ya 103 na aya yake ya ngapi? Ya 13. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo anavyoweka mbali dhambi zetu sisi tulioitwa. Mchape makofi mseme amina. Zile rehema zinatupa upendo wa ubaba, zinamfanya yeye Mungu atukamate kome batoto yake. Siwezi pita inaperçu na sibambie hivi.
Sisi kanisani hatutumikie Mungu kama watumishi, tunatumikia Mungu kama wana.
Amen.
Sababu mwito ya kwanza njo nguvu za mwito ya pili. Mwito ya kwanza inatuita kutoka mzami, inatufanya wana wa Mungu. Mwito ya pili inatuita, inatufanya watumishi wa Mungu. Ile ni msemo na maandiko ya Biblia. Mekimaisha sasa tunaanza hudumia, hatuhudumii kama watumishi, tunahudumia kama wana. Anatulipa kama wana, tunaingia kama wana, tunakamata kazi kama kazi ya nani? Ya baba yetu. Na yeye akituangalia hatuoni watumishi, anawaona hawa ni wanani? Ni wana wangu. Haleluya! Na tukiingia amo hatuna woga, hatuna hofu, tu tunajua ni kazi ya nani?
Ya Baba.
Mbona iko sababu na wenye wanifuata? Ni kazi ya nani?
Ya Baba.
Na kama mtu iko mkazi ya baba anaoga, ana hofu, ana mashaka, anamwogopea. Mungu ni baba yetu na sisi tuko wana wake. Sita, ninaacha marefu pale. Mungu wetu ni huyu aliyetuita iko. Si mnaniona ninyi nyote? Hamuoni gisi niko mwembamba? Hamuoni gisi niko mfupi? Mimi njo reverend pasteur wenu. Juu Mungu iko huru. Haiko kesho ya kuwauliza mnaona nani awe pasteur wenu? Ese mnaona sawa huyu mfupi na wamerite. Ya kuniita mchungaji haviwaoni. Binamuona Mungu ambaye iko li. Nani mwenye siko mchungaji wake humu asimame aende? Niko nachunga muende. Ndio nyinyi wote mnafanya nini? Mnaitika. Ekine diri. Kwa nini mimi ni mchungaji wenu? Kwa sababu aliyeniita iko. Nilipenda neno la Ayubu 40 na ngapi? Na mbili na aya ya ngapi? Ya pili. Najua kwamba waweza kufanya mambo yote na makusudi yako haiwezi. Niambilie aliye pembeni, aliyekuita iko huru, hakuna vya kupupa. Oh, tulikuwa kumlima, tuliona vizuio, tuliona blocage. Kama umeokoka usitingizike. Ni lazima shetani azuie. Mimi nasikiaga watu wanasema, sasa tulikuwa tunakuombea tuliona giza. Mfunge macho nyi wote. Mnaona nini? Sawa sasa. Kila mwenye kufunga macho anapaswa tuone nini? Sasa vya kuniambia sasa nilikuwa nakuombea, mimi naona giza. Mimi na mimi namjibia aliyeniita iko huru, hata katika giza kubwa haimzuii kuona, haimzuii kutenda. Aliyetuita iko huru. Bafulame, bafulamuke, baloge, balogolole, baende Kindu, barudie Kisangani, iko huru. Hawezi zuia makusudi yake juu yetu. Nani mwenye anasikia chape makofi kwa Yesu? Tuko huru. Saba, Mungu aliyetuita ni mwenye neema. Neema. Angeangalia mabaya yako kama haungeamka. Lakini neema ni kupewa mambo ambayo haukutoshea jasho. Na mimi siseme tu muishi ndani ya neema, lakini muishi ndani ya neema juu ya neema. Neema juu ya neema isindikize mwito wenu. Hakuwa na waangalia katika miwani ya neema. Ndoto eteme mtakuwa mnapata vyenye hamkuwa mnastahili. Na niliwauliza juzi, Mungu alijireferaka kwa nini ndio alifanye pastor? Akajirefere kwa baba, akajirefere kwa mama yangu. Ni neema. Mimi nasema ile gari yenye wa wengine ndio yenye wewe unatembezaga usiku na neema ya baba inafanya nini?
Inakubeba na inakurudisha. Anakupa venye kuona stahili. Maombi yetu haiko ndio inatutendeaga vile tunapataka. Tunapata tu kwa neema ya Baba. Juu iko maombi mengine tunaomba mbe haiko ndio ingenyanyua. Haina nguvu za kunyangula na kukuletea vile vyenye uko navyo kwa leo. Me kama una mali ni kwa neema, una nyumba kwa neema, una diplome kwa neema. Niliwaambiaga muulize ukiana yangu Pacific ulikwepea wapi? Huyu Shabade huyu alienda fanya stage wapi pale ile mwaka? Msozamu. Nadhani wakati kwa fa G2 G3. G3. Anakutana kiana moya mwalikuwa jeni wapi? Nadhani hii ya. Très génie akakrake. Génie. Niliambia huyu bwana alinikoseaga kona kuniletea ile diskuru yake. Na titre ya diskuru yake anaandika le plus fou que moi. Mwenda wazimu zaidi yangu. Na conclusion yake anasema le plus fou que moi c'est Jésus. Unaona malikuwa génie anaanza fikiri hapo. Mu reflexion yake nikaambia Pacifique ndio aliwaza. Sababu mtu mwenye iko normal hawezi toka mumbingu akuye mwa hii dunia. Ambia aliye pembeni, mwalikupatia akili ndio aliacha wengine bakrake. Mwalikupatia wengine akili ndio aliacha wewe. Mwe aliachaka wale bakrake. Na ndio alikupatia ile akili ya wengine, sasa walipataka au wakafanya nini? Bakaruka bazi. Yenye inageukia wengine baraka, yeye inamgeukia hatari ya maisha. Mejisi tulivyo ni kwa neema ya Baba. Ile ni alama ya kumwambia kiburi kivunjwe ndani yetu. Haleluya. Anasema haleluya. Lazima kila leo tuwe tunasema hata imate nilimeza ni neema yako. Hata ikuamuka ni neema yako. Hata ikutembea ni neema yako. Hata ndoa nayo ni neema yako. Hata afya nayo ni neema yako. Na magonjwa tunaipataga na tunakomalia mo kuneema, tunazalia mo kuneema, tunakomalisha mo watoto muneema, na tunaoesha na tunakuwa na magonjwa mebenye habana neema bakiigonjwa pale pale na inababeba. Mungu asifiwe. Nani anakumbuka ya mnane? Ya mnane ndio ile niliwafundisha siku ya juzi yake, nikawaambia Mungu wetu hasemagi, il n'est pas démagogue. Il ne donne jamais de promesses démagogiques. Quand il promet, il réalise. Haleluya!
Amen.
Na Biblia ikatuambia Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute. Anaposema anatimiza, anaponena analisikiliza. Na tukamaliza ile siku ya ngapi? Na Samueli wa kwanza 15 aya 29, nayo ikatuambia aliyekuita Mungu wa Israeli. Kumbe hamkumbuki. Niliwaza mtamaliza. Baradi wanaanza trichejo aseme na alishasoma. Mungu wa Israeli ndiye nguvu zako, naye hasemage uongo wala hajuti. Nguvu ya hii madhabahu ni Mungu asiyesema uongo.
Amen.
Nguvu ya imani yangu ni Mungu asiyesema uongo.
Amen.
Mafiere mimi nakuaga nazo, maringo mimi nakuaga nayo, ni kwa sababu mie mimi najua mwenye mimi najiapia kaako, mwenye iko sutie yangu, mwenye iko nguvu na pilie yangu, njo Mungu wa Israeli, na hasemage uongo. Alisemaga utaoa, utaoa, utazala, utazala, utainuliwa, utainuliwa, tutajenga madhabahu, itajengewa, ili kanisa litainuliwa, litainuliwa, tutaenda mbinguni na tutaenda.
Amen.
Leo nina kwa dakika chache zile zinabaki, ninataka leo tuangalie utendaji wa Mungu Kwa wale aliowaita. Tabia za Mungu ziko nyingi kiasi siwezi kuzimalizia, lakini hizo chache karibuni 8 nilizozitaja zinaambatana na utendaji. Senteze yangu ya ile mbele niende kwa hii hatua ya pili ni kuambia nini? Tabia za Mungu zenyewe zinatutia moyo sisi tulioitwa. Wakati tunasikia jinsi alivyo, hiyo pekee inatutia moyo. Kabla niende ile hatua ya kufuata, niwatie moyo, niwaambie hivi. Mwira anaweza kuwafundisha tabia za Mungu, lakini mimi nataka muishi Mungu, mkutanane na yeye ili ninyi wenyewe mzigundue tabia za pekee na za ajabu zenye Mwira hakubambia ndani ya Mungu. Inamaanisha nini? Mungu akijifunua kwetu, tunagundua hali zingine myeye na tabia zingine zenye bado hatujahubiriwa, na kwa mwisho tunajiunga na waimbaji tunasema, ah, kumbe hivi ndivyo ulivyo.
Amen.
Mimi nataka Mkristo wa Nayoth, msikilizaji unayenitazama na unayenisikiliza, Mungu ajidhihirishe kwako kila leo katika maisha yako, ili wewe mwenyewe ugundue jinsi.
Amen.
Tufahamishe kuwa wale wote aliowaita Mwenyezi Mungu aliwaahidia utendaji wa pekee kwa maisha yao.
Amen.
Ninyi nyote mlio hapa, sina haja ya kuwahubiri, bali nina haja ya kuwafundisha. Na wafundisha na waambia hivi hivi tu Mungu aliwaitaka, haiko nyinyi ndio mlijileta. Asema Yesu, sio ninyi mlio ni, bali ni mimi ndio nimefanya nini? Chakula. Hivi yeye pekee ndio alituchagula. Tokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya, kila aliyeitwa na Mungu alimwambia, nitakuwa pamoja nawe kila kokote kwenye utaenda.
Amen. Amen.
Iwe ni mwito ya neema ya kutuokoa, iwe ni mwito ya utume ya kutupeleka shambani kufanya kazi, lile neno linatusindikiza na anasema, tazama niko pamoja nawe popote kwenye utaenda. Na naenda mbali, anamwambia baba yetu Ibrahimu, anamwambia hivi, mimi nakulapia Abrahamu, ukitoka tu unaenda, nitakufanya kuwa chemchemi ya baraka.
Amen.
Kifaransa inasema je te ferai une source de bénédiction durable.
Amen. Amen.
En d'autres termes, hautaomba baraka kwa sababu wewe mwenyewe ile kuwa pamoja na wewe inakugeuza wewe peke kuwa baraka. Mimi nawaambiaka msikuwe mnajisous-estime, msikuwe mnajisarau, msikuwe mnajishusha.
Amen.
Hivi tu Kristo alikutosha mu basherati, akakutosha mu bakusema uongo, akakutosha mu ba mama ya luhali, akakutosha sijui mu banani, mu bafumu, mu bashenzi, mu balevi, akakuweka muokovu, na nyuma ya wokovu akufanya chombo cha sifa. Mimi nakuambia iko pamoja na wewe.
Amen.
Wewe hauna haja ya kubarikiwa, wewe pekee ni baraka.
Amen. Amen.
Amini ile neno kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ipo shauri ambayo Mungu ameileta kwa wale walioitwa. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 aya 14. Ili atendee wale aliowaita kwa Mambo ya Nyakati, anawapa mambo mane ambayo ni shauri, ambayo ni maelekezo, ambayo ni canevas à suivre. Wakaitimiza tu, wao wenyewe wataona utendaji wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Msikuwe mnadharau utendaji wa Mungu. Kitu niliyoigundua katika maisha ni kwamba mtu asiwe haraka. Yule mdeni wetu, siku moja nikamwambia, ile siku ao ninaambia Pasere Mushi, ule mtu ende birudie, tutamfunga leo na tunamtia jela. Nadhani ile siku nilivuruga Papa Mushi na Viki. Hata Pasere Gasali, Samueli na wengine hawakujua. Ilikuwa puche yangu tu mimi pekee na Mushi, tukasema kama tunakuwa wanaume alale pabaya leo. Kachukua gari, bwana anajua sema. Ninakupenda tu au useme masiri. Kachukua gari, kaweka maaskari wenye kujitumainia. Tukasema biende birudie leo. Niko nawaonyesha tusike tunashusha vile Mungu alitufanyia. Tukaenda na rafiki yangu moya, sitabambia yeye mumaresheshi. Hawa wawili wakabakia tu na majeshi yao. Wako wanachunga tu mimi ndio nifanye nini? Nipige filimbi niwaambie tumemkamata, mkuje halali pabaya leo. Hawa bwana wakaanza luma meno, mbona unakawia? Mbona unakawia? Mbona unakawia? Tukamtafutisha, tukamtia mikononi. Sasa tulimtia mikononi, sauti ya Roho Mtakatifu kaniambia kama hausamehi na Baba aliye mbinguni hawezi kusamehe. Ile siku Mushi na Victoire walifanyia nadhani 3 mois 4 mois walisalimiana. Mnakumbuka ile kole? Kwa sababu sasa nilimkamata akapiga magoti akatoka mgari yake. Anataka, hakujua kama tulikuwa na maeklerere, tunajua hoteli yenye iko hapo na gari yake. Si tukabakia tu nyuma hivi. Sasa alikuja mlango mwingine anafungula, akasikia na sisi tunafungula tunaikala mgari. Mwambia jambo papa safa. Tunaangalia hivi na mwanaume alitoka jasho. Nikamwambia mimi nasikia roho yangu inaniambia kama nikikufunga yuko ndugu yako atakujaka kukuangalia na ndasikia haya ya kusema na yeye, lakini mimi ninakusamehe. Nikapigia papa Mshi nikamwambia ambia wale majeshi warudie. Akaniambia organizator kakana. Nikamwambia yale majeshi yafanye nini? Yarudi. Sasa unajua kwa mimi nataka saa jana anafika humo, kumbe ni mtani yake na Sostene. Bwana Yesu asifiwe. Saa jana anafika humu, tunarudia naye kwenye tulienda fanyia mapatano. Akasema twende kubiro yako mara sitakukimbia tena, ndio kwetu tutaandikia na uniombee. Sasa tunakuya naye hapa jana, au fia wangu Nzigia na anaikala pale. Nikaona wanarukiana wanasalimia, nikasema we kumbe Nzigia alinikula hizi faranga na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema Yesu, kumbe Nzigi huyu ni ndugu yako mwalinisumbua hivi. Ambia aliye pembeni, acha kufanya ubaya, juu haujui kesho itafanya nini. Jana sasa tunaingia mubiro, ananiambia pastor, mimi naamini lile neno uliniambiaka kama unaacha kunifunga juu na waza tutakutana na ndugu yangu mprizona, unashindwa jinsi utajikomboa. Ase ule ndugu yangu, ase Sostene nimeomba. Ninamwambia Sostene haiko meomba yako. We scroll. Kamwambia na mimi imani na yangu yana yangu anamuoea. Hamjambo. Sasa alitoka humu akaanza salimiana na Kristene, nikamwambia Kristene kumbe na uli zikulaka. Kwenye mimi nataka beba ni wapi? Aliyetuita ni mwaminifu naye atafanya. Wala siku na saa hazimzuii kutenda. Siku zinaweza enda ananyamaza, watu wanakomante ananyamaza, watu wanasema anakuwa saa vile hasikii, tunaenda milimani anajifanyisha, baada kazi wanatuoblige tutoe sadaka za ufungulifu, tunazitoa wanazikula, mwanaume anajinyamazia yake. Banatuambia maraba, tunakuja kulala kwa nyumba yako, tutadelivre na watoto na kitanda na budongo, Panatupatia maji, tunanyunyiza kwa ribambazi, tunaanza kufanya koma spirituelle, toka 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 toka. Mwanaume anajinyamazia yake, kwa sababu yeye anaelewa kuko neno nilisemaga, wenye nilioita kuliko waaibike, kuliko wapate haya, ome jina langu lifutwe kama Mungu. Maana atutendeayo Baba ndiyo inayompatia jina. Yule ambaye alitupotea tulimuita alipotea, lakini amejileta mwenyewe. Msidharau ile kitu. Ile ni alama kwamba aliyetuita ni mwaminifu.
Mwaminifu.
Kesho ndaendelesha.
Amen.
Anawatakia tu mambo mane ambayo nitafasiri vizuri kesho. Cha kwanza, ikiwa watu wangu walioita kwa jina langu, moja, watajinyenyekesha; mbili, wataomba; tatu, watatafuta uso wangu; nne, na kuziacha njia zao mbaya. Il ne faut pas mélanger les choux et les patates. Tu es sauvé, tu es sauvé. Tu es un serviteur de Dieu, tu es chantre, intercesseur, diacre, diaconesse, évangéliste, ancien pasteur. Bakia mabile, hapana kuchangachanga. Mungu anamwambia Sulemani, vile vyote vyenye umeomba biko très facile. Hainiombi niende à gauche ni à droite pour que niexauce, mais hawa wenye niliitaga nibaone amo unyenyekevu. Tingiza aliye pembeni, acha kiburi, shuka, utaona utendaji wa Baba.
Amen.
Acheni majivuno, acheni kujiinua, nyenyekeeni chini ya mkono wa Baba. Haleluya! Umimi, le moi, l'égoïsme, votre statut, capacité intellectuelle. Acha Yesu ainuke, pile vibakie chini. Sura yako, urembo wako, mwanya wako, jinsi ulivyo, achana na yale yote. Biblia inataka kila leo mkono wa Mungu uwe juu na sisi tuwe sina mtu hapa. Kila leo Mungu anataka sisi na mali yetu, sisi na uzao wetu, sisi na umbo zetu, sisi na diplome zetu, sisi na utajiri wetu, jinsi tulivyo na tulivyo navyo, tuwe chini ya mkono wa Baba. Odesi ya mkono wa Baba hakuna kitu kingine. Haleluya! Na sisi na vitu vyetu vyote chini, na Bwana anafanya nini? Anainuka. Sisi ni kunyamaza, ananena. Sisi ni kuketi, anasimama. Sisi ni kuinama chini ya miguu yake, na dhambi zetu zinasamehewa na mabaya yetu inasamehewa. Tutainama tu wenye dhambi, tutarudi na msamaha. Tutainama tu wanyonge, mkono yake itatunyanyua tukiwa wenye nguvu. Tutainama hatuna kitu, atatunyanyua na mkono yake. Ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Mbili, na kuomba. Pastor Gasa, kuomba pale ina maana Mungu hapendi uwe indépendant. Amen. Ambia aliye pembeni, Mungu anakataa uhuru yako. Mwambie tangu leo uko mtumwa. Mwito ya imani, mwito ya neema inatufanya ba esclave. Hatufanyagi tena vile tunajisikia. Hatukuli vile tunajisikia. Souvent quand je parle avec mon fils ici, docteur Christian, j'ai toujours dit que il faut avoir des interdits dans notre vie quotidienne. Hatuko huru kama ndege bustanini. Kiroho, wakati Mungu anasema watu walioitwa kwa jina langu wakiomba, haiko ile maombi yenu baba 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 baba, lakini ni Mungu kusoma dépendance. Anaona kama Mwira mshika mvitwa Muyeye iko anajua siwezi amuka na siambie aliyeniumba mimi nalamuka. Juu mimi na dépendre nawe.
Amen.
Sasa mimi naenda mkazi, mimi namwambia Baba, mimi nafanya nini? Mimi naenda.
Nenda mkazi.
Mimi nafika mwa ile biro, mimi namwambia Baba uliyeumba mbingu na nchi, mimi nafika. Sasa mimi narudia, mimi namwambia Baba, mimi nafanya nini? Mimi narudia. Banaweka vyakula kumeza, mimi namwambia Baba, hata appétit inatoka kwako. Mimi nakushukuru kwa kunipatia chakula.
Amen.
Iko saa mtu hanifuate hapa. Ambia aliye pembeni, acha buhuru ya imani. Mwambie acha buhuru. Mko mnajibeba. Souvent mimi nawaambiaga mtu mwenye anaweza kunipa amina nikihubiri, ina maana kwamba naye amekomaa kiroho. Kwa sababu mimi sina yale mahubiri ya kubabembeleza bembeleza, nina mahubiri ya kuwaimarisha, ya kuwafanya imara. Acheni buhuru.
Amen.
Oh, haleluya! Mfanane Daudi. Daudi kila aliyoifanya alikuwa anamuuliza Baba, niende? Akimwambia hapana, na kwa Daudi ni hapana.
Pana.
Akimwambia ndio, na kwa Daudi ni ndio. Tingiza aliye pembeni, mwambie utakuwa muombaji.
Utakuwa mwombaji.
Mwambie ni kusema kila leo una dépendre na Mungu. Kila leo. Kila leo. Hata faranga sasa inakuya. Tutawina, hamuna habari.
Ndio.
Sasa mfanye angalisho. Juu ipo wa yangu iko inanusa kama mimi natawina. Na iko inanusa kama hapa mbele si tulisema Mungu ataturudishia haki yetu. Kuko haki zangu za kiroho hapana pata zitarudia.
Amen.
Na sasa zitarudia. Wakati mwingine sitaomba sana ndio upone.
Amen.
Ndakugusa hapo tu na unafanya nini?
Na unapona.
Lakini na wewe ndio utakuwa wa kwanza kusema pastor yetu alishaenda Nigeria. Oro tuliomba hapa na wewe na ulisikia jinsi sauti ya Mungu inaiaidia.
Amen.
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 Ili Mungu atupeleke zile niveau za juu mpaka batu basantire utendaji wa Mungu mkanisa, basantire utendaji wa Mungu maisha yetu. Penye Mungu anafanya vyote peke niwaambie nani njoo Mungu wako. Aya. Yenye niko na waombea ni kwamba yenye Mungu atakuwa anafanya ili jamaa zetu na majirani na bandugu balishashindwa kuamini Yesu. Inaomba ma réalisation concrète, utendaji wa Mungu wenyewe ibaambie nani Mungu tuliyemwamini.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ili Baba aifanye, cha kwanza kunyenyekea.
Amen.
Kuna kiburi, hakuna masifa. Haya ya, mbona maneno kosa inakuja mengi? Biblia inasema Yohana akawaona wenye uhai wane, wazee 24 wako na mbawa sita. Amen. Mbili wanafunika uso, mbili wanaruka na mbili wanainama nazo. Lakini sasa wanafika mbele ya Mungu. Mnasikia jinsi Mungu aliwaorne. Mnasikia jinsi Mungu aliwapamba. Me eti sasa wanafika mbele ya Mungu, wanaondoa taji.
Amen.
Ile kuondoa taji ni na kuzitupa chini ya miguu ni kumwambia sisi ni viumbe, wewe ni muumbaji.
Amen.
Mimi nawaombea Wakristo wa Nayoti, haijalishi niveau yenye mbingu zitawapeleka, haijalishi niveau mtafika mo ya maisha. Kama Mwira ndiye baba yenu wa kiroho, ninawaombea munyenyekee.
Amen.
Hakuna majivuno, hakuna kiburi, hakuna cha kuwazuia kupiga magoti tukiabudu.
Amen.
Tutaingia pale na Prado na V8 na V6 na Hummer na limousine, tutaiacha pale kwa barabara na tutafika hapa na tunatosha viato na tunainama, tunasahau diplome zetu, tunasahau utajiri yetu, tunasahau umbo letu. Ay, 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 ay. Yesu Kristo, hata jinsi tulivyovala sisi tutasema uko juu ya mavazi. Ambia aliye pembeni, nyenyekea na mkono wa Baba Utamtwala. Mkwe mnaacha kiburi. Oh, haleluya.
Amen.
Unasahau kwenye Mungu alikutoshaka ndio kuwa unapiga toni. Mie ninajua ndugu yangu mwenye ungemuona ungelipa banakupatia kanwesere pasere sana sheke jeto mwanamke ngini chimwira mwanamke anaikala pale haone jua mpaka mama akakuwa mwekunda sawa mwezi juu haende nje. Ni kupanga tu dolare mia moya mwa karto, dolare za 5 mwa karto, za 10 mwa karto, za 20 mwa karto, za 50 na za kandina nywela mpaka lupango yake moya ikageuka ya watu tu wenye wanaleta kaserite, wanaleta sijui nini. Kazi ni kuchinja ng'ombe, kama watamaliza mwaka ndio wawauzie, kama watamaliza miezi mbili miezi moya, yeye pekee kwa anafanya nini? Anawakulisha, wanakula na wanalala pale mpaka siku kila mtu saa yake ya kupokea za kasi yake zitaenda. Meweye juu tu unaanza kusa kunyi dolari unarabuka. Haukumbuke fete alifanyaka kwa mtoto yake. Kwa rejaga mabuli ya chuiri mo. Ng'ombe mzima ndio inapiga sosiso. Sasa unatoka hivi mkaramu, kuko wale wa protokoli wanakuuliza utabeba kesi ya sikre, utabeba ya mai, utatoka na nyama ya kuchomewa, utabeba yenye iko grillé, utabeba ya sauce. Kanisa kasa kwa ya usiku. Fika kwake leo. Niambilie aliye pembeni, hauna ufaranga wa kujivunia. Hauna hapo. Mwache kiburi. Mungu ndo amekufanya vile. Haleluya. Alafu cha pili tutaomba. Oh, tutaomba. Mimi nasema tutaomba. Tukiamka tunawaambia tunaamuka. Tukienda tunawaambia tunaenda. Tukifika tunawaambia tunafika. Tukirudia tunawaambia tunarudia. Tukisisimuka tunawaambia asante bila sisimuka. Tukikula tunawaambia asante mbele ni kule. Chapa makofi sema ndio. Niseme ya tatu na ya nne niwaombee. Ya tatu, na kutafuta uso wako. Mimi siwatakie Wakristo wa Nayoth muwe batu ya kawaida. Kawaida ibakome kwa jina la Yesu. Uvuguvugu ibaache kwa jina la Yesu. Mimi pastor wenu sikwake mvuguvugu. Dieu me témoin. Je ne suis pas un mvuguvugu. Nimeokoka na furahi na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na mbingu nitafanya nini? Mungu moyo na mbingu nitaingia. Na shetani asubuhi aliniuliza, mimi ungali utaenda mbinguni? Nilimwambia, ukanywa churugagala ndaenda. Wewe bakia mjenama yako, mimi naenda pale kwa ulipotezaga. Na sipendi niende mbinguni mimi peke. Nataka niende na bibi yangu na watoto yangu na Wakristo yangu wote. Nataka niwafikishe mbinguni. Na niliwaambiaga sina haja ya kula cha kumi yenu na msiende mbinguni. Amen. Sikuwa watazikao leo, hamtazikao leo.
Ndio.
Chunga nifungule tu biro, simtajileta nyinyi. Mimi nawaambia, mimi ndio kinywa ya Mungu, ndazikula. Mimi inafaa nihakikishe mimi nazikula na mnapenda pamoja na mimi tunaenda mbinguni. Kutafuta uso wa Baba. Haleluya. Saa yote uko unasikia uko wapi Baba? Uko wapi Mungu wa Elia? Nataka nikuone. Ukilota unamlota, ukiwaza unamwaza, ukisema unamsema, ukifikiri unamfikiri, ukipapasa unamgusa, ukifungua macho unamuona, ukijitingiza unasikia unamkwala wako. Oh, haleluya. Uso wa Bwana. Mungu ana kiu papa Bayongwa saa yote atuangalia na sisi tumuone saa yote. Hamuoni ninyi wenyewe gisi saa Adamu anafanya dhambi Mungu alichukia mpaka anaanza uliza atanga paseo, uko wapi? Uko wapi Adamu? Uko wapi? Mungu anataka waone. Nimalize hii. Nampenda Musa anasema papa, Ulikausha bahari ya Shamu na tuliona. Ulipiga mapigo 10 na tukakuona. Ulitupa mwangaza Gosheni na tukakuona. Lakini ile haitatudistraire papa. Ile haitafanya nini? Mungu anamwambia Musa, ondoka na mimi niko pamoja nawe. Anamwambia siko kwa neno, niko kwa kufanya nini? Nikusi. Pita mbele niende na kuona. Vile vya kwenda na najiambia Mungu alisema iko na mie, mimi siko kwa vile. Kama uso wako haiende na mie, hatutatoka hapa. Uso wa Baba inasindikize. Uwepo ya Baba inatosha kwa maisha yetu. Uwepo ya Baba ndio ushindi wetu. Uwepo ya Baba ndizo nguvu zetu. Akishuka na shuka na uponyaji. Akishuka na shuka na ndoa. Nataka akusindikize katika ndoa, akusindikize katika kazi, akusindikize mu maisha, akusindikize. Ay, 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 ay. Awasindikize. Mwisho na kuziacha njia zao mbaya. Papa Bayoko alisema kila mtu ana njia zake. Moja, kuna zenye tulikuwamo kabla tuitwe, na Mungu anataka tukiitwa tunaziacha, ili katika maisha yetu muwe ile parti ye tulisemaga mambo ya kumbe tuko pamoja nayo yame tazama yote yanakuwa. Ambia aliye pembeni, maisha yako itakuwa na sehemu mbili. Mwambie itakuwa na ya kale na itakuwa na mapya. Oh, ya kale kabla tuitwe na mapya sasa tuliokoka. Haleluya! Na mtu akisema mnamuona ule Mwira anahubiri mzinifu, na ukisikia wengine wanakuletea zile habari unasema mimi ni mwenye dhambi aliye samehewa. Hata usikie Roho Mtakatifu watokote iko anasema ndio piga wenye dhambi humu. Wanatumirondere hibulamo. Ohamkirie umukozi wawe miromba baliraga. Piga hapo kisu unajisikia. Kwa sababu wewe unajua hauna deni ya dhambi. Ulishaachana na njia ya kale. Haleluya. Mimi nawatakia maisha yenu muwe mambo ya kale. Hata Roho Mtakatifu alete ujumbe. Anasema, asema Bwana wa majeshi, mimi natafezeresha walevi. Wewe utasema mimi ni mlevi aliye samehewa. Vile ni vitu ya alafu tukishaokoka ya pili, tukishaitwa kutumikia Mungu, Mungu anataka kuna mabaya yanatuzunguka, yanafanya haraka iturudishe nyuma. Mama Angela, Biblia inasema tutakuwa hai kwa Mungu lakini wafu. Mwito ya wokovu na mwito ya hapana. Mwito ya neema sio ya wokovu, na mwito ya utume ndio ya kutumikia Baba. Ibaue leo kwa jina la Yesu. Iwafanye hai kwa Mungu lakini iwafanye wafu kwa dhambi. Hata watuvalie uchi, ambia aliye pembeni sisi ni ba Yusufu. Hata watuvalie uchi, sisi ni ba Yusufu. Macho yetu imefanya nini? Imekufa mbele ya dhambi. Ikiona dhambi haione kitu, lakini bakiba ameniweka huru kweli, inaanza ona mbingu zinafunguka kwa sababu tuko wafu kwa dhambi. Haleluya! Lakini hai mtu mmoja aseme ndio. Msimame niwaombee Mungu. Ile ushuhuda niliwapatia ndio ilituma mnaona saa zinaenda. Eske na nyinyi mnaona mngeingia leo na nisiwaambie kama ndugu yake na Sosteni anatulipa nusu ya faranga zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiingia na furahi. Yeye alikuwa hayajuaga kama ndugu yake alikula kiwanja. Mimi napenda Yesu. Oro na zingine nilikuwa namwambia ombea Safa. Ndiye anaanza sema Mungu Baba Safu kutanane na yeye. Kumbe ni mtani yake nilikuwa anashingilia. Kutanana na yeye. Umfunge funge, kumbe ni ndugu yake. Umkoseshe amani. Ndio Mungu ule. Oh, haleluya.
Wazee mje hapa tuombe na nini? Ukisikia utapiga magoti upige. Mimi sitaita wenye zambi. Ndakuwa itaba kuamini na kubatizwa tu. Tunataka ombea ile mambo mani bafuate.
Amen.
Ya kwanza mseme unyenyekevu.
Unyenyekevu, kuomba, kuachana na njia mbaya.
Ya pili omba. Ya tatu tafuta uso wa Bwana. Ya nne kuacha njia mbaya. Alafu maima ine uangalie ya wapi unayo na yenye hauna. Kama unyenyekevu iko ushukuru. Kama haiko ambia Baba unifanyie brisement du cœur. Uniponde ponde, univunje vunje. Ya pili ni maombi. Kama ulishakuwa independent, haudependere tena na Mungu, umwambie rudisha tena roho ya kukutafuta, nione uso wako na niache hii njia mbaya. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, twaja mbele yako sisi wazee wa kanisa na mchungaji hapa, tunainua hizi kondoo zote mbele yako, tunawainua wa baba na wa mama, wa kaka na wa dada katika mikono yako. Bwana Yesu, wamesikia neno lako na unataka umewaambia utawatendea, lakini wanyenyekee. Roho ya unyenyekevu njoo, roho ya unyenyekevu njoo, roho ya unyenyekevu njoo katika mioyo ya watoto wetu, wale walio mbali, wale walio karibu, watoto wetu wenye wanapiga magoti hapa, wenye watasikiliza hii mafundisho baadaye, uwape roho ya unyenyekevu, roho ya kiburi, roho ya kujimimi, uiponde ponde. Tunawaombea brisement du cœur, tunaombea brisement du cœur, tunaombea Bwana wa brise, uwaponde ponde. Wewe ni mfinyanzi, uwafinyange, uwafinyange tena. La pili, warudishie roho ya kudependre na wewe, roho ya maombi, wao wape kiu ya kutafuta uso wako, uwape ile neema ya kuachana na njia mbaya. Asante Yesu, maana hii ukiisoma utendaji wako utawasindikiza kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Nani mwenye anasikia kama